Yes, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu. Popote pale unaponitazama, naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwalukila kutoka Upatanisho International. Nina jambo nataka tujifunze tena siku ya leo kuhusiana na madhabahu. Mwanzo wa mwaka Mungu amenizungumzia niongee mambo mengi kuhusiana na madhabahu. Madhabahu ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa wa kucontrol maisha ya mtu kulingana na maelezo yangu ya kwanza. Kama umenifuatilia hapo mwanzo, endeleza mwendelezo huu wa madhabahu. Leo nataka nikufundishe madhabahu ya kila eneo, kila eneo ama kila taifa, kila nchi kuna madhabahu yake. Kuna madhabahu ya mtaa, kuna madhabahu ya familia, kuna madhabahu ya nyumba. Sasa hapo ndipo kuna hatari sana ambako watu wengi huwa hawafahamu. Kuna madhabahu ya aina nyingi sana. Leo wacha nikutajie kama madhabahu aina tano ambazo zinaweza kukava maisha ya mtu na zikakontrol maisha ya mtu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya nyumbani. Madhabahu inaitwa ya nyumbani, madhabahu ndani ya familia au ndani ya nyumba. Unaweza ukaenda katika nyumba fulani na ukaambiwa kwamba katika nyumba hii huwa hatufanyi hivi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi. Lazima uelewe mahali hapo kuna madhabahu. Unaweza ukaambiwa ya kwamba katika nyumba hii huwa tunakula saa 1 usiku, isivuke saa 2 usiku tuwe tumeshakula. Unaweza ukaambiwa kwamba mwisho saa 12 mtu wa nyumba ile asiwe nje ya nyumba. Hiyo ni madhabahu ya nyumba ile vile inavyokontroliwa au inavyokwenda. Kuna familia ambayo hata TV inawashwa wakati wa taarifa ya habari peke yake. Unajua hiyo? Kuna TV lakini watoto hawaruhusiwi kuwasha, muda mwingine ni wakati tu wa taarifa ya habari ya saa 2 usiku na mzee yuko ndio inawashwa. Kuna nyumba, kuna baadhi ya vitu hawafanyi kabisa na kuna baadhi ya vitu wanafanya. Ni madhabahu. Sasa je, wewe katika nyumba yako au katika nyumba unaoishi unajua kuna madhabahu gani? Na kama kuna madhabahu, masao kila nyumba haikosi madhabahu. Na kama kuna madhabahu, je, unaelewa miongozo ya hiyo madhabahu inaongoza nini? Ndio maana sasa kwa wale ambao wanapangisha nyumba, unaweza ukapanga nyumba, kulikuwa hakuna roho fulani katikati yenu. Kwa mfano mume na mke, kulikuwa hakuna roho fulani, lakini ukapanga hiyo nyumba, ile roho ikawaingia au ikamwingia mmoja wapo. Unaweza kaingiwa na roho ya umaraya na alikuwa sio maraya. Unaweza mkaingiwa na roho ya kutoa mimba, yani ya kutoa mimba zinatoka zenyewe. Kuna roho ya ugumba kwenye hilo nyumba, ni madhabahu hiyo, ina control hiyo nyumba. Kuna roho ya vita, mnaingia kwenye nyumba fulani, mnaanza vita, ni madhabahu inayotawala ile nyumba. Sasa nimesema kuna madhabahu ya eneo. Namba 2, kuna madhabahu, nimesema kuna madhabahu ya nyumba, lakini namba 2 kuna madhabahu ya eneo kama mtaa. Kama unakaa mtaa fulani, unakuta kuna madhabahu ya hilo eneo inayotawala eneo ile. Unakuta labda vijana wa lile eneo wana tabia fulani, au unakuta wazee wa lile eneo wana tabia fulani. Wote wazee wa lile eneo ama wa huo mtaa wana tabia fulani. Hiyo inaitwa madhabahu ya mtaa au madhabahu ya eneo. Madhabahu namba 3 ni madhabahu ya mji. Madhabahu ya mji. Kwa mfano, mtu kama unatoka mikoa ya nje, kama uko Tanzania, halafu unakuja Dar es Salaam. Ukishaingia Dar es Salaam unakutana na madhabahu inayotawala Dar es Salaam. Na hiyo madhabahu ina taratibu zake, ina mila zake na desturi zake, ina mienendo yake. Ndio maana mtu akitoka mikoa mingine akija Dar es Salaam, akikaa mwaka mmoja Dar es Salaam, akirudi lazima arudi akiwa amebadilika.
Hatarudi vile alivyotoka mikoani, hatarudi vile, atarudi akiwa amebadilika. Kwa maana hiyo amemezwa na madhabahu inayomtawala Dar es Salaam. Hivyo hivyo mtu akitoka akienda Mbeya, hivyo hivyo mtu akitoka akienda Mwanza, akienda Arusha, unakuta pia kule Arusha kuna madhabahu yake. Unaona hata vile lafuzi ya watu wa Arusha wanavyoongea ni madhabahu, tabia zao, culture yao ni tofauti. Unaweza ukashangaa tu ukafikiri ni nchi tofauti, kumbe ni kwa sababu ya madhabahu ambayo inasimama katika lile eneo. Kwa hiyo kuna madhabahu ya mji ambayo inatawala mji, na hiyo ina control kila mtu anayeingia katika huo mji. Na katika madhabahu hizo, katika kila eneo kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Kuanzia kwenye mtaa kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Sasa unapohamia mtaa, unapokelewa na madhabahu gani? Madhabahu ile inayokupokea ndio itakayo control maisha yako. Kuna mtaa unahamia, unaanza kuota ndoto mbaya. Kuna mji unahamia, kuna ndoto mbaya zinaanza kukuandama. Ujue ya kwamba umepokelewa na madhabahu ya mashetani katika hilo eneo. Ninaongea juu ya madhabahu. Kwa madhabahu ya tatu ni madhabahu ya mji. Madhabahu ya nne ni madhabahu ya kitaifa. Kuna madhabahu ya kitaifa ambayo ina control taifa zima. Kuna madhabahu ya kitaifa inayo control taifa zima. Kwa mfano, madhabahu inayo control taifa la Tanzania ina nguvu mojawapo ya kwamba watu wanapenda kustarehe. Madhabahu inayo control Tanzania katika eneo lote, eneo la Mungu na eneo la shetani, watu wanapenda kustarehe. Kwa Tanzania ukifunga starehe, watu kupumzika na kustarehe, utawaua wengi, kwa sababu madhabahu inayo control taifa zima huwa inazungumza kipengele mahali pote, katika Mungu na katika shetani, kustarehe. Ndio maana unakuta taifa la Tanzania ukiwanyima kustarehe ni kama unazungumza habari ya kuwaua. Lazima wastarehe. Hata kama mtu ana kipato cha chini anataka kustarehe. Hata kama kipato chake akiruhusu anataka kustarehe. Hata kama yuko kwenye maisha ya namna gani anataka kustarehe. Mwingine hata kama ni mgonjwa anataka kustarehe. Ni madhabahu ya kustarehe, ina control taifa. Ukienda kwa mfano Rwanda, utakutana na madhabahu tofauti inayo control taifa. Watu wako busy na kazi tu na huku na huku na huku na huku, na kisha wanapumzika, hawana time na mambo mengine ya kistarehe. Lakini Tanzania kuna madhabahu ya starehe. Sasa starehe ziko ya aina tofauti. Wale wa kishetani huko ndio wana starehe za madisco, wana starehe za ngono, wana starehe za nini, ambao wanachukuliwa na madhabahu ya kishetani. Na kwenye madhabahu za Mungu kuna kuburudika, kuna music, kuna mambo mazuri ya kimungu kule. Watu wanafurahi, wanataka furaha. Kama una kanisa au una huduma ambayo haina sehemu ya burudani katika nchi ya Tanzania, basi utawakosa watu wengi sana. Utawakosa watu wengi sana. Watu wengi wanataka kufurahi, wanataka kuburudika. Kwa hiyo madhabahu ya Tanzania ipo kwenye standard hiyo. Mambo mengine yanatofautiana, lakini starehe kwa shetani, kwa Mungu yamesimama pamoja. Hiyo ndiyo madhabahu inayo control taifa zima. Katika maamuzi, mambo mengine yanatofautiana, lakini jambo la starehe liko pamoja. Kwa hiyo hayo mambo machache, hizo ni sehemu chache ambazo madhabahu inatenda kazi. Sasa mtu yoyote akitoka taifa lolote lazima ajue ya kwamba anaingia nchi ya Tanzania, lazima aingie kwenye burudani. Atajikuta tu amekuwa mtu wa starehe. Tunaona watu wengi wanatoka huko wanakuja kustarehe, Watu wanatoka mataifa mengine wakija hapo wanastarehe. Kuna watu wanatoka mataifa hata ya Ulaya, akija hapa anafurahi, anajisikia vizuri, comfortable, anasikia kustarehe kwa sababu madhabahu ya kitaifa, kitu ambacho kinaendana pamoja kwenye ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, ni starehe, kinasimama pamoja. Kuna starehe za madhabahu za kuzimu na kuna starehe za madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninazungumza juu ya kila eneo kuna madhabahu yake. Sasa kwa sababu ninaongea na mtu mmoja mmoja, ninaongea na wewe, nataka nizungumzie madhabahu ya mtaa na madhabahu ya nyumba, au madhabahu ya nyumba unayoingia, unayoishi, madhabahu ya nyumba unayoishi na madhabahu ya mtaa, kwa sababu hizi madhabahu zipo karibu sana na maisha ya mtu. Kiwango hiki cha madhabahu kipo karibu sana na maisha yako. Kuna mahali unaweza kanunua kiwanja ujenge na usiingie hiyo nyumba. Biblia inasema ya kwamba watajenga nyumba na watalala ndani yake. Unakuta hilo eneo kuna magofu mengi, watu wengi wamejenga nyumba hazijaisha. Ogopa sana hilo eneo. Ogopa sana hilo eneo. Kuna madhabahu inatawala kali mbaya ambayo haitaki maendeleo. Unakuta nyumba nyingi, nyumba nyingine hazijawekwa madirisha, watu wanaishi, ina miaka mingi haibadiliki. Unakuta nyingine imewekwa bati upande mmoja na haijamaliziwa. Yaani vinyumba hivyo unakuta viko vingi vimejengwa lakini havijamalizika. Mtu amejenga foundation ya nyumba nzima lakini amejenga chumba kimoja ama viwili ndio anaishi hapo, miaka nenda rudi, hajawahi kuimalizia ile nyumba. Ukikutana na maeneo ya namna hiyo, ogopa sana, chukua tahadhari kubwa sana, ujue madhabahu ya shetani ndiyo inayomiliki eneo ile na ina nguvu kwenye hilo eneo. Kumbuka ya kwamba nimesema kila mahali kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Sasa katika hizi madhabahu kuna madhabahu mojawapo inakuwa inatawala madhabahu nyingine. Inategemea watu wa eneo ile ni wa aina gani waliosimama zaidi, ambao wako strong. Ikiwa watu wa Mungu kwenye hilo eneo wako wengi waliosimama na wameinua madhabahu ya Mungu kwa ukubwa, hiyo madhabahu ya Mungu itakuwa na nguvu kwenye hilo eneo na movement za matokeo zitakuwa nyingi, watu watakuwa na maendeleo sana katika eneo hilo. Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu ndiyo inayotawala na madhabahu ya shetani haina nguvu. Lakini ukiingia mtaa ambao kuna vitu kama hivyo nimekwambia, unaona vinyumba vingi havimaliziwi, unaona kuna magofu mengi, watu walijenga hawajamalizia, manyumba ya siku nyingi hayajamaliziwa mengi. Huo mtaa kuwa makini sana, kuwa makini sana. Unakuta mtaa kuna chumba kimoja, chumba kimoja, chumba viwili, vyumba viwili, yani vinyumba vya namna hiyo. Hakuna nyumba ambazo zimesimama zenye maana. Angalia sana huo mtaa. Ukiingia huo mtaa na unataka kujenga nyumba ya maana ya kueleweka, unaweza usiimalize, unaweza usifurahie hiyo nyumba, unaweza ukaijenga na usiishi ndani yake. Ni madhabahu ya hilo eneo ndiyo imekaa kwa namna hiyo. Hata biashara unaona mahali fulani hazifanyiki, ni madhabahu. Unafungua duka kwa mtaa fulani, duka inaisha, hapanaga duka. Kuna kiduka kimoja hivi tu kidogodogo hivi ambacho tu hicho ndicho watu wanakitegemea. Mahitaji mengine huenda mahali pengine kuyatafuta, lakini hakuna mtu anaweka duka linastawi. Chunga sana mahali hapo, usiingie kichwa kichwa. Sasa watu huwa wanaingia kichwa kichwa na wanakutana na zile madhabahu zinawameza. Ikisha kumeza ile madhabahu, mambo yako yanaharibika. Kuna mtu anaweza kuhamia mahali ana kazi nzuri, kazi inaharibika. Unaweza kuhamia mtaa fulani, una biashara nzuri, biashara inaharibika. Unaweza kuhamia mahali fulani, familia yenu ilikuwa haina magonjwa, tangu siku ile mlivyohamia magonjwa yakaanza kuandama nyumbani kwenu, watoto wanaumwa ama nyinyi wenyewe mnaumwa. Kila wakati magonjwa yanajirudia. Na wakati mkiwa maeneo mengine mambo haya yalikuwa hayapo. Ni madhabahu, madhabahu inayotawala ile anga. Na ulipoingia kwenye ule mtaa Ulipokelewa na ile madhabahu, kwa sababu kila mtu anapoingia mahali kuna madhabahu inakupokea, kuanzia kitaifa kuja katika miji na kuja katika eneo, yani mtaa, na kuja katika nyumba, yani nyumba unayoishi, makazi unayoishi, nyumba unayoishi nayo ina madhabahu. Nimesema watu wale wa kupangisha, unaweza ukahamia nyumba fulani, kuna vitu kama unavisikia, unaweza kuwa unasikia watu wanatembea ndani ya nyumba na ukiamka unawatafuta waone, na unaweza ukasikia watu wanafanya mazungumzo sebuleni kwako, lakini ukiamka ukiwatafuta hakuna mtu, lakini unasikia mazungumzo na ni usiku wa manane. Kwa hiyo mtazamaji wangu naye nitazama, wacha nikuache hapo kwa leo, lakini ukiwa umejifunza jambo fulani na umeelewa, weka comment yako hapo na uzungumze nini umekielewa, umejifunza nini, na ungependa nini nikufundishe kikuletee manufaa na kikufungue eneo fulani kwenye maisha yako. Kwa maombi na maombezi, kwa ushauri binafsi, unaweza nitafuta katika hiyo namba unaoiona hapo katika simu yako, niweze kukupatia knowledge zaidi, mafundisho ya kila namna ya kukutoa mahali na kukuleta mahali. Leo nimekufundisha juu ya madhabahu za maeneo, lakini nitaendelea zaidi na mafundisho ya madhabahu kwa kila mtu, ili ujue madhabahu gani inayotawala maisha yako. Hakuna mtu anaishi katika ulimwengu huu asiye na madhabahu. Kila mtu, kila anaitwa mwanadamu ana madhabahu, aidha ya Mungu ama ya shetani, ama ya Mungu ama ya shetani. Kila mtu anaishi katika hii dunia ana madhabahu. Huwezi kuishi bila madhabahu, kwa sababu madhabahu ndiyo engine inayo control maisha ya mtu. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Endelea kunifuatilia katika page hii, katika mtandao huu, na Mungu atakubariki sana. Utendee mema na Bwana. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwalukila au nabii wa upatanisho kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Ubarikiwe. Wakati mwingine, Mungu akutendee mema. Amen.